Asabi' sharti ya saba katika shurutu sala, ijtinabu najasati fi badanihi wa thawbihi wa buq'atihi, ay makani salatihi ma'a al-qudra. Makana ay aqsid makana. Ijtinabu najasa, kujiepusha na najis, sharti hilo. Usiswali kama una najis, jiepushe na najis na ujiweke mbali. Ijtinabu najasati fi badanihi, kujiepusha kutokamana na najis fi badanihi, katika mwili wake. Mwenye kuswali ahakikishe mwili wake hauna najis, hauna najis. Wa thawbihi, na mavazi yake aliyovaa, ahakikishe mavazi yake hayana najis. Wa buq'atihi, na sehemu yake, buqa fil buq'ati almubaraka, kwenye Qur'ani imekuja fil buq'ati almubarakati min ash-shajarati ay ya Musa, ay makana salatihi. Buq'a anakusudia makana salatihi, ile sehemu yake ya kusalia pia nayo iwe ni safi. Kwa hiyo awe msafi yeye, ziwe safi nguo, pawe pasafi pa kusalia. Ma'al qudra, pamoja na uwezo, yani awe na uwezo huo. Kwa maana tumemtoa yule ambaye kwamba hana uwezo wa kuhakikisha usafi wa mwili wake, mgonjwa yuko mahututi, muda wa swala umefika, amejikojolea kadha, inakuwa ni shida kwake yeye kujikinga kutokamana na najisi, wamtoka bila kukusudia, haja ndogo yamtoka, haja kubwa yamtoka, kavalishwa mapempas mfano. Ni shida kwamba kila muda tuseme tumsafishe, twachoka sisi pia wa alisaji wa uguzi. Kwa tumwacha na pempas lake hilo, angalau akae naye na watu masaa matatu. Tukisema kila dakika ngapi basi tubadilishe, hela yenyewe ziko wapi? Kutoka vijijini huko tumechangishana, tumemleta mgonjwa hapa. Kutokea mazingira kama hayo, hasa watu wazima, mtu anajitahidi atoke ende hapa, akiinua mguu aseme ende chooni kukidhi haja ndogo, hafiki de hatua mbili anashaji kujolea. Kwa ukisema kila anapofanya hivyo mfulie nguo, achoka sasa. Ikiwezekana kubadilishwa, naam, ifanywe hivyo. Nikiwa kuna uzito na ugumu na wakati wa sala umefika na unataka kutoka, basi asali kwa mazingira aliyokuwa nayo, muda wa kuwa uwezo wake umeishia hapo, asiache kuswali. Lakini wengi katika watu ukieleza masala kama haya hawakuelewi. Bibi mmoja, bibi yetu, Allahumma ighfir lahu warhamha, tulifanya ziara, anaumwa, maradhi yake yalisababisha kifo. Kumuuliza unaswali? Umri kama takriban miaka 80 85 hivi. Anaambia babu, mimi naswali vipi hapa nilipo? Haja ndogo zote nazifanya hapa hapa. Nikamwambia hivyo hivyo swali. Anambia hata hivi. Hapana. Jinsi alivyoelekezwa huko zamani labda, lakini ingekuwa amesomeshwa vitu kama hivi kwamba ma'al qudra, kujiepusha na najis ma'al qudra, pamoja na uwezo wa kufanya hivyo. Kwa maana yeye aweza kawa iko tahara, nguo zake ziko tahara, lakini kile kitanda na alichokuwepo pale ikawa shida. Sio hivyo? Akwambia kiti hichi siwezi kuswali kwa kiti kina najis. Lakini akielewa kwamba hapo mazingira aliyokuwepo yeye ni mazingira kwamba hana akiwezacho zaidi ya hiki na anatakikana aswali, angeliswali.
Na Sheikh Uthaymeen rahimahullah ana risala. Risala hiyo anafunza salatu ahli al-a'dhar, sala za watu wenye nyudhuru. Risala wanasoma kina mama asubuhi katika darasa yao ya asubuhi kwenye ile kitabu cha risala yake mambo ya sala, mwishoni kabisa ameweka milango hiyo, sala za watu wenye nyudhuru, kwamba usiache kuswali hata kama ni mgonjwa kiasi gani, hata kama unakojoa kiasi gani, swali hivyo hivyo. Naam. Anasema liqaulihi ta'ala, kwa ushahidi wa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa thiyabaka fatahhir, na nguo zako uzitaharishe. Hii ni dalili ya utahara wa nguo anaoivaa mwenye kuswali. Wa thiyabaka fatahhir, na nguo zako uzitaharishe. Wanasema ulama, ikiwa ni wajibu kutoharisha nguo, basi kutoharisha mwili ni aula zaidi. Kwa hiyo pia hiyo hiyo ni dalili juu ya kutoharisha mwili, sababu hapo tumetaja mambo matatu: kutoharisha mwili, kutoharisha nguo, kutoharisha sehemu. Yani ujikinge na najis kutokamana na mwili wako, najis kutokamana na mavazi yako, najis kutokamana na sehemu ile unayosalia. Allah aliposema wa thiyabaka fatahir, na nguo zako zitaharishe, akiwa amewajibisha utahara wa mavazi, basi utahara wa mwili kadhalika ni aula, kwa sababu utavaaje nguo iliyokuwa tahara katika mwili ambao hauko tahara? Ukiambiwa utaharisha mavazi, ina maana taharisha mwili kadhalika. Dhahiri. Kadhalika juu ya dalili ya utahara wa mwili, ukizichukua zile hadithi za istijmari, hadithi za kustanji, ni dalili kwamba kwa nini watakikana ustanji ili utaharishe mwili. Kwa hiyo zile dalili, zile hadithi zilizokuja katika istijmar, hadithi zilizokuja katika istinja, pia ni dalili juu ya tahara ya mwili. Wa qawlihi sallallahu alayhi wasallam, na kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, tanazzahu anil bawli fa inna 'amata adhabi al-qabri minhu. Tanazzahu 'anil bawli, jichungeni kutokamana na haja ndogo, cheche zake. Wakati wa kukidhi haja ndogo, chungeni zile cheche za mkojo zisikurudini katika miili yenu, katika mavazi yenu, katika nguo zenu. Ndipo pale Muislamu anapokwenda kukidhi haja, ana adabu zake za kukidhi haja, hajifanyii fanyii tu kama anavyofanya wanyama. Jitu limesimama limefungua zipu yake lafanya habari zake, la, ana taratibu zake huyu Muislamu. Lazima achutame, achuchumae, ahakikishe kwamba cheche za haja yake hazimrudi katika mwili wake na nguo zake. Kwa nini? Ameelekezwa na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, tanazzahu anil bawl, jichungeni wakati wa kukidhi haja ndogo. Fa inna amata adhabi alqabri minhu, kwani sehemu kubwa ya adhabu za makaburi hutokamana na kutokuchunga, kutokamana na haja ndogo ambayo mtu anaitoa, akarudiliwa na cheche zake zikamrudia, cheche za haja yake ile ndogo, atakwenda kuadhibiwa adhabu za makaburini. Pale kwenye makaburi kuna adhabu, miongoni mwa adhabu ni adhabu za wasiochunga wakati wa kukidhi haja za ndogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alipita katika makaburi, akawaambia masahaba wake, haya makaburi mawili mnayaona haya, wenye makaburi haya hapa sasa wanaadhibiwa. Wama yu'adhabani fi kabir, wala hawaadhibiwi kwa jambo kubwa ambalo wao walishindwa kujiepusha nalo. Hapana, Lipo katika uwezekano wao. Ama mmoja wao huyu hapa, huyu fakana la yastatiru min albaul, hakuwa akijistiri na kujichunga kutokamana na haja yake ndogo. Alikuwa ajikojolea kojolea tu, mithili ya mnyama, mithili ya mbuzi, cheche za mrejea mwenyewe. Huyu anaadhibiwa kwa kosa hilo. Umeelewa vizuri hapo? Sasa ukiwa wewe watakikana ujichunge zile cheche zisikurudie. Vipi uonekane mtu akidhi haja barabarani kwenye njia ya lami? Juzi hapa tulikuwa na nani sikumbuki, tuelekea Ilala darasa saa 11 takriban, foleni imefunga mitaa ya Buguruni, baina Buguruni hapa na anakuhitaji sio hapa Matumbi si manini hapa, ima ni kondakta wa daladala ile au ni dereva ameshuka na kidhi haja kwenye foleni, anaimwaga ile haja yake ndogo kwenye gurudumu lake la gari. Jalia kwamba hawa abiria wake ndo anajificha wasimuone, lakini ubavu wa pili kuna foleni nyingine, yani kuna mistari miwili, barabara ya mistari miwili, yani gari huku wana mstari wao, huku kuna magari na mstari wao. Sasa dereva wa gari hili hapa mbele yako, dereva wa gari la pembeni yako, abiria wao wake kwa waume, hajali, mithli ya mbuzi. Mbuzi ndo hajali, ng'ombe hajali, akuja kokote, na yule anakuja kokote barabarani kwenye lami amwaga haja zake. Wanashindwa tu kutoa haja kubwa, pia ungezitoa. Hana adabu, hawana utu, hawana akhlaq, hawajafunzwa tabia. Kiislamu, hata kama umebanwa sehemu na haja, basi unaangalia sehemu ya kwenda kutoa haja yako. Alafu akaaja mpaka likubane kiasi hicho. Madhara. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika safari zake na masahaba wake, akijiliwa na hali kama hii, masahaba wanasema anakwenda mbali, anajificha mbali huko, kisha anakidhi haja zake, kisha anarudi. Achaneni na yale wanaosema kipindi kile watu wanakidhi haja kwenye misitu na mapori huko, kwamba watu wanakwenda kuchimba dawa. Mtu achimba dawa, mwanamke yuko pale, wamwona akachuchumaa, na mwingine yuko pale, na kuna baadhi ya wanaume sio na tabia, na wanaingia kule kule walipokuwa kwa upande wa kina mama, na waenda huko huko. Wanasemaje? Msafiri kafiri bwana, msafiri kafiri bwana. Yaani anaruhusiwa afanye kufuru kwa dharura ya safari. Haya yatakikani kisheria, si utu wala si ubinadamu wala si adabu wala si mafunzo ya mitume na manabii. Tanazzahu anil baul, jichungeni kutokamana na kukidhi haja ndogo. Fa inna amata adhabi alqabri, kwani sehemu kubwa ya adhabu za makaburini, minhu, kutokamana na haja ndogo, kutokujali wakati wa kuzikidhi haja ndogo hizo. Hadithi ametaja al-Imam ad-Daraqutni na pia ametaja al-Imam al-Hakim na Ahmad na wengineo. Al-Imam al-Hakim kutoka kwa Abdullah ibn Abbas, wasahahahu al-Albani, na amesahihisha al-Allama al-Albani katika Irwaul Ghalil. Hiyo dalili ya nini? Ya kujichunga na najis kwenye nini? Hapo inaingia kwenye mwili, kadhalika inaingia kwenye mavazi. Kadhalika hadithi nyingine ambayo hakuiweka hapa, hawakuiweka rahmatullahi alaihim, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwamrisha yule sahaba aliyetokwa na madhi ajisafishe dhakari yake.
Safisha dhakari yako kutokamana na madhi. Ni dalili juu ya kuchunga mwili kutokamana na an-najis. Hadithi nani? Hadithi Ali bin Abi Talib, kuntu rajulan madhaan fastahayaitu an as'ala Rasul Allah, nilikuwa mimi ni mtu ambaye sana hutokwa na madhi. Fastahayaitu an as'ala Rasul Allah, nikaona haya kumhoji na kumuuliza mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam hukumu ya jambo hilo, limakani ibnatihi minni, kwa nafasi ya binti yake kwangu mimi, namuona haya mkwe wangu kumuuliza mambo hayo. Fa arsaltu al-Miqdada, nikamtuma Miqdad ibn al-Aswad radiyallahu anhu, akaenda kumuulizia kwa niaba. Mtume akamwambia sallallahu alayhi wasallam, osha, safisha dhakari yako ikitokwa na madhi, kisha tawadha. Hii ni dalili ya kujikinga kutokamana na najis katika mwili. Iko wapi dalili ya kujihifadhi na kujitenga na najis kutoka katika nguo? Tumekuja dalili, mfano hadithi ametaja Imam Abu Daud rahimahullah kutoka kwa sahaba Abu Sa'id al-Khudri katika kisa cha bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kusali akiwa amevaa viatu vyake. Vile viatu vilikuwa na najis. Viatu vilikuwa na najis. Akashuka Jibril alayhi salam akamhabarisha kwamba viatu vyako vina najis, akavivua ndani ya swala. Masahaba nao walipoona Mtume sallallahu alaihi wasallam amevua viatu vyake ndani ya swala, na wao wakavua viatu vyao wakidhani kwamba kumekuja amri mpya na sharia mpya. Baada ya swala Mtume sallallahu alaihi wasallam anaona kuna vichuguu viwili huku na huku vya viatu. Akawauliza, kulikoni, mbona mmevua viatu vyenu? Wakamwambia, tumekuona umevivua viatu vyako ya Rasulullah. Akamwambia, mimi amenijia Jibril alayhi salam akanambia kwenye viatu vyako kuna najis. Tufahamiana vizuri hapo? Kwa hiyo nimevivua kwa kuwa vina najis. Kwa hiyo wanasema ulama, ikiwa amevua viatu vyake katika sala, hili lajulisha juu ya uwajibu wa kujiweka mbali na najis wakati wa swala katika nguo. Yani hata nguo zetu pia zisiwe na najis, kwa kuwa viatu vyake amevivaa, nguo zetu twazivaa. Kwa hiyo kile alichokivaa ameambiwa akivue, basi kadhalika sisi tuhakiki nguo zetu kutokuwa na najis wakati wa kuswali. Hadithi ametaja Imam Abu Daud kutoka kwa Abu Sa'id Al-Khudri, pia imepokelewa kutoka kwa Anas ibn Malik. ولقوله صلى الله عليه وسلم في لأسماء في دم الحيض يصيب الثوب، na kauli yake bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia Asma katika damu ya hedhi ambayo itaingia sehemu katika nguo, tahutuhu thumma tarqusuhu bilma, taqrusuhu bilma thumma tanbahuhu thumma tusalli fihi. Tahutuhu aisugue, thumma taqrusuhu bilma, kisha aisafishe kwa maji. Tahutuhu aikwangue, kama imegaa imekauka itoe, kisha aisafishe kwa maji. Thumma tandahu, kisha imwagie maji kwa lengo la kuisafisha na kuiosha. Thumma tusalli fihi, kisha asali nayo nguo yake hiyo. Hadithi ametaja al-Imam al-Bukhari na Muslim. Hiyo ni dalili juu ya nguo kwamba nguo yatakiwa isiwe na najis. Waliqaulihi sallallahu alayhi wasallam li ashabihi, pia dalili juu ya sehemu unayosalia kwamba yatakikana isiwe na najis ni kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam kuambia masahaba wake, waqad bala al-a'rabi fi al-masjid, ilhali yule bedui alikuwa amekojoa msikitini. Msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam haukuwa na zulia wala haukuwa na kapeti, ulikuwa ni msikiti ambao Una changarawe ndani. Kwa hiyo kaja akakojoa sehemu ya changarawe, mkojo wake ule ukawa umezama na umedidimia ardhini. Tumefahamiana vizuri eh? Ilipotokea tukio hili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba wake, waqad bala al-a'rabi fi al-masjid, akiwa yule bedui amekojoa ndani ya msikiti, ariqu ala bawlihi sajlan mimma, mwageni juu ya ule mkojo wake ndoo ya maji. Kwa hiyo msikiti ukiwa na najis kama hii hutaharishwa kwa kumwagiwa juu yake ndoo ya maji. Ndoo ya maji ile inaupeleka ule mkojo chini huku, inapoteza, inabaki ile sehemu kwamba iko tahara. Lakini huwezi kumwaga ndoo ya maji katika msikiti ambao una mazingira yetu kama haya, kwamba amekojoa pale, mwaga ndoo moja ya maji, utausambaza ule mkojo wote, utaingia kwenye makapeti na mazulia huko, utazidi kuchafua msikiti. Kwa hiyo tutatoharisha vipi sehemu kama hii? Tuchukua tambara, tulitia maji, tunamwaga pale, tunafyonza, tunanyonya, tunaingiza katika ndoo nyingine, tunalomwagia maji lile tambara, turudisha tena, twafyonza pale mpaka tuhakiki kwamba kwa hapa sasa ile harufu imepotea, ladha pia tunahisi kwamba itakuwa hakuna ladha hapa wala hakuna rangi tena ya mkojo. Tukinusa katika harufu ya maji yetu, basi sahali inshallah. Tumeelewana vizuri hapo? Na hii hadithi inafahamika, aliyotaja al-Imam al-Bukhari. Bedui amekuja amebanwa na haja, akaona kwamba atafute kipembe cha msikiti, akatafuta kipembe akakojoa. Masahaba walipomuona ni mtu katoka huko mashambani, yani bedui, sio mtu wa mjini pale Madina. Taratibu zao za huko mashambani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona masahaba wataka kumshambulia yule bedui, akawaambia mwacheni, mwacheni, chukueni nyinyi ndoo ya maji mkamwage pale, kwanza msimkatishe. Imekuja riwaya la tusmiruhu, msimkatishe. Wakasema katika kumkatisha mtu anayekojoa mkojo wake ni madhara kwake yeye, wamsababishia. Mtu akishaanza basi mwache amalize, simkatishe, kuna madhara makubwa yatapatikana. Na hili pia wanalithibitisha hawa wataalamu wa kileo. Mtoto mdogo anakojoa, akojoa wapi? Mtu kambana, ukambana, wamdhuru, wamdhuru. La tusmiruhu, simkatishe. Kwenye kumkatisha kuna madhara. Kisha yule bwana wa sahaba radhiallahu anhu, baada ya pale alipoona huruma ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaangalia wale watu walikuwa wataka kumzogoma, akaomba dua, Allahumma arhamni wa Muhammada, ewe Allah nakuomba unirehemu mimi na Muhammadi, wala tarham ma'ana ahada, na wala usirehemu pamoja nasi mtu yeyote, mimi na huyu tu. Huyu ndo kanitetea huyo, wale jamaa walitaka kunifanyia zahma. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, laqad hajjarta wasi'a, unataka kukibana kilichokuwa kipana. Rahma za Allah ziishi kwangu mimi na wewe tu, haiwezekani. Rahma za Allah ni pana, rahma za Allah kwa kila kitu, kila kitu kina rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu wao na makafiri wao, wema wao na waovu wao, wote wana rahma za Allah. Wanapumua, wanakula, wanalala, wanaamka, zote ni rehema za Allah hizo. Wakilima mvua inanyesha, mazao yao yanakuwa, na ni maasi ya utabangi wala mirungi, lakini rehema za Allah zimewaangukia. Kwa hiyo wewe kutaka rahma ziishie kwangu na wewe, hii unataka kukibana kilichokuwa kikubwa. Laqad hajjarta wasi'a. Dhahiri. Athamin, sharti la nane, istiqbalu alqiblati ma'a alqudra, kuelekea qibla pamoja na kuwa na uwezekano katika hilo. Ambaye hana uwezekano kwake, hakuna uwezekano kwake yeye kuelekea qibla, Ya imma amejitahidi kutafuta kibla, hakuelewa kibla kiko wapi, yuko ugenini, hakuna msikiti, hakuna Waislamu wanaojua maana ya kibla, basi akasali usawa mwingine. Baada ya kujitahidi kwake akaelekea labda kibla akakipa mgongo. Mfano wewe ukaelekea kusini, kibla kiko nyuma yako, hii ni dharura nyingine. Au mgonjwa yuko tikitiki kitandani, taka swali kwa kulala, hana wa kumgeuza, hana wa kumwelekeza huku, kitanda kilivyokaa ni shida kugeuza sehemu nyingine, kuna vitu vingine pale haiwezekaniki hilo. Mfano akaswali kuelekea usawa alioelekea. Kwa tunasema istiqbalu alqiblati ma'a alqudra, kuelekea qibla pamoja na uwezekano wa kuliendea hilo, yani kuwa na uwezekano wa kufanya hivyo. Sasa wewe mtu wa kawaida kuja hapa kibla kiko huku, uwezekano si uko nao tayari, tukakuona uelekea huku. Vipi unaelekea huku? Ma'al qudra shekh, ma'al qudra. Qudra gani waitaka zaidi ya hii? Kama umeingia msikiti, msikiti una alama kwamba kibla kiko huku, popote wanaweza ukaswali. Huyu swala yake batili, huyu swala yake batili kwa mazingira haya tuliyozungumzia. Liqaulihi ta'ala, kwa ushahidi wa maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema katika suratul Baqara 144, anasema fawalli wajhaka shatara almasjidil haram, uelekeze uso wako upande wa msikiti mtukufu. Uelekeze uso wako upande wa msikiti mtukufu. Msikiti mtukufu uko wapi? Makka al-Mukarrama, uko Makka. Pale ule msikiti aliojenga Ibrahim na mtoto wake Ismail. Pale uelekeze uso wako pale kwenye ile Kaaba ambayo iko pale, elekeza uso wako kwenye Kaaba. Mwanzo walikuwa Waislamu wakisali wanaelekea Palestina kwenye kibla cha Mayahudi, mwanzo kabisa, mwanzoni mwa Uislamu wanasali wanaelekea Baitul Maqdis Palestina. Mtume sallallahu alaihi wasallam lile la kuelekea uelekeo mmoja na Mayahudi hakuwa akilipenda. Kwa hiyo mara kwa mara akawa anauelekeza uso wake juu, anauelekeza uso wake juu tafaulan, mpaka Allah tabaraka wa taala akateremsha aya, qad nara taqalluba wajhika fi samaa, kwa hakika tunaona Muhammadi kuugeuza ugeuza uso wako, kuugeuza juu. Sisi tumeona hali hiyo, kuna jambo wewe walitaka, sisi twajua. Fawalli wajhaka shatara almasjid alharam, basi uelekeze uso wako upande wa msikiti mtukufu. Uelekeze uso wako upande wa msikiti mtukufu. Wa haithuma kuntum fawallu wujuhakum shatarahu, na popote mtakapokuwa zielekezeni nyuso zenu enyi Waislamu. Wa haithuma kuntum, popote mtakapokuwa, fawallu wujuhakum, zielekezeni nyuso zenu, shatarahu, upande wake msikiti huo. Aya 144 ya suratul Baqara. Hapo ndipo Mtume sasa wakaacha kuelekea Palestina, wakawa wanaelekea Makkah al-Mukarrama mpaka leo hii. Wal hadithi, na kwa ushahidi wa hadithi, yani sharti hili la kuelekea kibla ni hiyo aya, lakini pia hadithi ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yasemaje hiyo hadithi? Idha qumta ila salati faasbigh alwudu'a, pindi unaposimama kuiendea sala, faasbigh alwudu'a, kwanza kabisa chukua udhu vyema, tawadha, fanya isbaghul wudu, fikisha maji katika viungo vizuri. Isbaghul wudu, asbighil wudu, fikisha vyema maji ya udhu sehemu ya viungo vyake vizuri kabisa. Usiache kiungo kikawa kinabaka halijafikiwa na maji mithili ya shilingi, la, Kila sehemu maji yaenee katika kila kiungo. Hiyo ndio isbaghul wudu. Thumma istaqbil alqiblata fakabbir, kisha elekea qibla. Mtume anamwambiaje? Kisha elekea qibla. Kwa hiyo wewe ukiswali kuelekea usawa usiokuwa qibla, umekhalif agizo, umekhalif sharti katika shurutu sala, sala yako batili, ila katika mazingira ambayo wanayataja ahli ilm, kama vile tulivyotoa mfano, mtu amesafiri ameenda huko, hajui kibla kiko wapi, yuko shamba huko, hajui kibla kiko wapi, hakukaa darasani akasoma fiqh akaona alama za kutafuta kibla na alama zake, kama upo sehemu jua limechomoza, basi ule upande ambao jua limechomoza, upande ule upe bega lako la kulia. Ule upande jua linapochomoza, eka bega lako la kulia. Kama jua lachomoza hapa naliona, eka bega lako la kulia. Ukishaliweka bega lako la kulia, huko mbele yako huko ndiko kibla. Kwa maana lile jua litakupita katika mkono wako huo, litapita katika kichwa chako. Ukiliangalia limevuka utosi ulio tayari umeshafika wakati wa dhuhuri. Utakuja litakukata hapo jua kushoto linakwenda kuzama, huko ni magharibi. Tupo hapo. Hii ni alama, hii ni alama. Haifanyi kazi nchi zote, sababu ukienda mathalan Madina, upande wa mashariki ni kushoto mwa msikiti, upande wa mashariki ni kushoto mwa msikiti. Sisi upande wa mashariki ni kuliani kwetu. Umeelewa kwa Salim? Haya, si watu wataalamu gani watafahamu masomo haya? Lakini sisi kwetu huku Afrika, si Afrika huku sisi tunaangalia alama hiyo, tunakuwa tumepatia na tunasibu. Na wako walioshurutisha kwamba ukisali kuelekea kibla sharti, hata kama uko huku Tanzania, basi hapo uliposimama kama kuna chorwa mstari, ule mstari unakwenda kuishia kwenye Kaaba, lazima. Yaani isikuliwe rula ikawekwa kuanzia hapo ulipo, tunapiga rula alafu tuna mpaka tutafika Maka kwenye Kaaba pale, rula imekwepa Kaaba mita 2 mita 3. Hawataki hilo, wataka lazima usali uelekee kwenye ainul Kaaba, kiini cha Kaaba pale ilipo. Nani analiweza hilo? Baadhi ya ulama wameweka sharti hili, kama vile alimamu Shafi'i rahimahullah na alimamu Abdul Karim Al-Jurjani katika Al-Hanafia, wao wametoa kauli hiyo, lakini kauli ya sawa ni kauli ya jumhuri waliosema wewe elekea tu upande ambao kwamba iko Kaaba huko, upande ambao Kaaba iko huko, elekea huko huko, sababu kuchorwa mstari kutoka hapo ulipo mpaka kufika kule kwamba yafikiane na aini ya Kaaba, jambo hili haliyumkiniki, kama alivyosema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, akasema katika Al-Fatawa: faman tawahama anna al-fardha an yaqsida al-musalli as-salata fi makanin law sara ala khatin mustaqimin wasala ila aini al-Ka'ba faqad akhta'a. Yeyote atakayedhani kwamba faradhi ni kuswali, ni kukusudia mwenye kuswali hiyo swala yake akusudie kuswali kuelekea usawa, kwamba lau sara ala khati mustaqim, lau kama atatembea kwa mstari uliochorwa ulionyooka, waswala ila aini alkaaba, utamfikisha mstari huo unyoofu mpaka kwenye kiini cha Kaaba. Atakayesema kwamba hii ndiyo fardhi inayotakikana, fakad akhtaa, huyo amekosea. Ibn Taymiyyah anasema hivyo. Waman fassara wujuba as-salati ila al-aini, na atakayefasiri uwajibu wa swala kwamba lazima uendane na aini, yani kile kiini cha swala cha Kaaba, kwa maana hii Wa aujaba hadha, na akaliwajibisha hili kwa watu, faqad akhtaa, pia amekosea. Wa in kana hadha qalahu qailun min almujtahidin, ijapokuwa hili limesemwa na mmoja katika wanawazuoni waliofikia rutuba ya ijtihadi, waliofikia kiwango cha juu cha ilmu kama vile Imam Shafi'i. Fahadha alqawlu khata'un, qawli hii ni kauli ya makosa. Khalafa nass alkitabi was-sunna wa ijma' as-salaf, kauli hii imekwenda kinyume na nasi ya Qur'ani na nasi ya hadithi, kadhalika makubaliano ya wema waliotangulia. Haya ameyasema al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Tumeelewana hapo jamani, eh? Ila wamekubaliana wanazuoni kwamba ambaye ameingia pale msikitini kwenye Baitullah al-Haram anaiona Kaaba ile pale, huyu ndiye wajibu juu yake kuswali kuilenga ile Kaaba, na akiswali usawa usiokuwa Kaaba na Kaaba anaiona, huyu wamembatilishia swala yake kwamba swala yake ni batila. Kwa ni batila swala ya anayeswali na anaiona kwa macho yake Kaaba ile pale, alafu akuilenga ile Kaaba. Ama ambaye yuko nje huko, yuko nchi fulani nchi fulani, umwambie lazima akiswali basi lau kukichora mstari ule utatoka pale ulipo umenyooka vile vile mpaka kwenye Kaaba, lazima liwe hivyo. Hii kauli si sawa sawa kama alivyosema Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Atasi, sharti la mwisho na la tisa katika shurutu sala, an-niyatu, nia. Haikubaliwi swala pasina nia, lazima mwenye kusali awe na nia. Wala tasqutu bihalin, na hii nia haianguki kwa hali yoyote. Kwenye kuswali kuelekea kibla tumesema ma'al qudra, ndio uwe na uwezo, kwa maana lau ukijitahidi ukaelekea usawa usiokuwa kibla, baada ya kujitahidi swala yako yakubaliwa. Lakini hatuwezi kukwambia ania ma'al qudra. Nia siko kwako tayari, wataka uwezo gani tena? Nia iko kwako. Hii wanasema la tasqutu bihali, nia haianguki kwa hali yoyote. Lihadithi Umar, kwa ushahidi wa hadithi ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, kwamba anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat, hakika si vinginevyo amali zote zazingatiwa nia. Kuna nia ya kutofautisha baina ya ibada na ibada, nia ya kutofautisha baina ya ibada na ada, nia ya kutofautisha baina ya nani unayemkusudia kwa ibada hiyo, nia ya kutofautisha baina ya ibada. Nia katika kazi yake hutofautisha baina ya ibada na ibada. Salatu dhuhuri ina raka ngapi? Ina raka nne. Salatu al-asri ina raka nne. Anaweza akaswali mtu hizi nne kwa pamoja, kisha papo hapo akaswali nne tena, nne ni zile zile. Mathalan msafiri ameswali nne, amejumuisha nne wakati iko ala dhahri sairi, iko barabarani anatembea kuelekea safarini, akajumuisha, sio akakusuru, akajumuisha, akaswali nne nne. Sawa, akaswali nne za dhuhuri, kakimswali akaswali nne za alasiri. Hizi ni nne na hizi ni nne. Hizi kasoma Fatiha, hizi kasoma Fatiha. Ipi imetofautisha kwamba hii ni ya dhuhuri, hii ni ya alasiri? Nia yake kwamba hapa naswali ya dhuhuri. Salatul fajr ina raka ngapi? Mbili. Mtu yuko safarini huko akaamua apate raka mbili za kabla alfajr. Baada ya pale akaswali raka mbili za alfajiri. Hizi raka mbili, hizi raka mbili. Raka mbili hizi zina al-Fatiha, raka mbili hizi zina al-Fatiha. Huenda hizi za mwanzo sunna kusoma baada ya al-Fatiha ya kwanza katika zile sunna ya raka mbili kabla al-fajr, baada ya al-Fatiha ya raka ya kwanza usome qul a'udhu bi, usome qul ya ayyuhal kafirun. Raka ya pili baada ya al-Fatiha usome qul huwallahu ahad, sunna. Sio hivyo? Akasoma hivyo katika raka mbili za sunna kabla al-fajr. Alafu alipokimu swala akaswali salatul fajr yenye raka mbili, akarudia sura zile zile. Yani raka ya kwanza baada al-Fatiha akasoma qul ya ayyuhal kafirun, raka ya pili baada al-Fatiha akasoma qul huwallahu ahad.
Na hii ile ikawa ni sunna ya alfajr, na hizi mbili zikawa swala ya faradhi, ameswali salatu alfajr. Kipi kimetofautisha baina ya zile na zile? Wakati zile ni raka mbili na zile ni raka mbili, kule kuna al-Fatiha na kule kuna al-Fatiha, kule baada al-Fatiha kuna qul ya ayyuhal kafirun na huku kadhalika, kule katika raka ya pili baada al-Fatiha kuna qul huwallah na huku kadhalika. Nia yake tumeelewana vizuri hapo? Nia ndio imetofautisha kwamba hii ni swala ya sunna, hii swala ya faradhi. Na nia kwa maana unayemkusudia kumswalia ni nani? Inaitwa ikhlas. Namswalia Allah, simswalii mtu, simuoneshi mtu, sitaki sifa, sitaki kusifiwa, namswalia Allah. Hii inaitwa ikhlas. Ni nia pia inaitwa ikhlas. Kwa sharti la tisa ni nia. Wala tasqutu bihali, nia haianguki kwa hali yoyote. Lihadithi Umar, kwa ushahidi wa hadithi ya Umar ibn al-Khattab, innamal a'malu binniyat, hakika matendo yote huzingatiwa nia. Je, ulikuwa na ikhlasi wakati wafanya ibada hii kwamba wafanya lillahi rabbil alamina, au ulikuwa wafanya umuonesha mtu? Alikuwa anafanya lillah. Kwa nini wasali? Nasali kwa kuwa Allah kaniamrisha, naingia kutekeleza wajibu wangu. Kwa nini wachukua udhu? Nachukua udhu kwa kuwa Allah kanitaka nichukue udhu. Nachukua udhu kutekeleza amri ya Mola wangu. Nia hiyo. Tumeelewana vizuri hapo? Naam. Wa mahalluha alqalb, na nia mahali kwake ni moyoni. Nia mahali pake ni katika moyo. Nia yakaa moyoni, haikai mdomoni. Kwa maana nia haitamkwi. Kwa nini haitamkwi? Kwa kuwa sio ya mdomo. Nia hukaa moyoni, katika moyo. Wewe kuitoa nia katika moyo kuileta mdomoni, umeihamisha nia kuitoa mahala pake. Ndipo pale wakasema watalaffudhu biha ghairu mashru', kuitamka nia si jambo la sheria. Anasema wa mahalluha alqalbu, na mahala pake nia ni moyoni. Wa haqiqatuha, na uhakika wake, alazmu ala shay, ni kule kuazimia kufanya jambo, ndio nia. Yani nini nia? Nini maana nia? Nia ni azmu qalb ala fi'li shay, kuazimia moyo kufanya jambo fulani, ndio nia. Wala yushra'u at-talaffuz biha, si sharia kuitamka nia. Kwa nini si sharia? Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lam yatalaffaz biha, kwa kuwa mtume sallallahu alayhi wasallam hajasikika akitamkania kwa mdomo. Hakuna hadithi inayosema mtume alitamkania sinia ya kufunga Ramadhani, wala sinia ya kuswali swala ya tarawehe, au sinia ya kuswali swala ya sunna, au sinia ya kuswali salatu duha, wala nia ya kuswali salatu al-fariidha, swala ya faradhi. Nia yako iko moyoni. Ulipotoka nyumbani kwako saa 2 kasoro usiku, maana yake umetia nia kuja kuswali salatu al-isha, ndio maana ukatoka saa 2 kasoro ukaja zako nyumbani msikitini. Ndio hivyo? Hukuja hapa saa 4 kasoro usiku wala saa 6 kasoro usiku, kwa kuwa hakuna swala inaswaliwa wakati huo. Kadhalika ulipotoka nyumbani kwako saa 7 kasoro ukaja zako msikitini, ina maana unakuja kuswali salatu dhuhur, tayari umeshatokana nia tangu nyumbani. Tumeelewana vizuri hapo? Na hii si nawaitu usalli fardha salati dhuhri 4 rak'atin ma'muman lillahi ta'ala, hii haiko katika sharia, haiko katika sharia, haiko katika kitabu chochote katika vitabu vya maimamu wanne, maimamu wanne wakubwa, yani mbali na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ndio kiongozi wetu, ndiye ruwaza yetu njema. Hawa wanawazuoni wetu hawa waliojenga madhehebu, kwa maana watu wakapita kupitia mapito yao yakajengeka madhehebu. Hawa maimamu wanne hawa, si Shafi'i wala Malik wala Abu Hanifa wala Ahmad, aliyeandika kwamba ukisali sema nawaitu usalli fardha salati dhuhur, hakuna, hakuna kabisa. Kwa ni jambo limezuka zuka karne za nyuma nyuma hapa, lakini si hawa maimamu wanne kwamba wameliandika katika vitabu vyao au limesemwa na wanafunzi wao waliowasomesha wao, hakuna jambo hilo.
Kwa hiyo nia yako iko katika moyo wako, kuna haja. Alafu amwambia Allah kwamba naswali swala ya dhuhuri, yeye Allah hajui. Ha? Umwambia Mola wako naswali swala ya dhuhuri rakaa 4 nikiwa ni maamuma, yeye hajui mpaka umwambie haya. Kwa hiyo si sawa, ni kumtuhumu Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye anasema wa asirru qawlakum au ijharu bihi, tamkeni kauli zenu, zisirisheni kwa siri, yeye anajua yaliyofichikamana katika mioyo. Basi huna haja ya kumwambia maneno subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo swali hapa, ukifika kwenye msikiti utaka kuswali, Allahu akbar, ndivyo alivyoonekana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuanza na nawaitu wala nawaitu usalli usalli, hakuna mambo hayo. Allahu akbar, hii ni adhuhuri, Allahu akbar kwenye moyo wako. Naam. Hata wanawazuoni wa Kishafii wamekataa masala ya kudhihirisha nia. Wakubwa wanawazuoni wakubwa wa Kishafii kama vile al-Imam Suyuti anasema wa min al-bid'i aidan alwaswasatu fi niyyati as-salati lam yakun dhalika min qibali an-nabi. Miongoni mwa bid'a ni waswasi katika nia za swala. Mshaona watu, mtu anatia nia mara tatu, mshamuona? Nawaitu usalli fardhu as-salati, Allahu akbar, alafu anaivunja, anaona kama vile bado haijaingia, anarudia tena, nawaitu usalli fardhu as-salati adh-dhuhri arba'a rak'atin ma'muman la Allahu akbar, anaona pia bado ile gia namba moja haijakubali, anarudia tena, nawaitu usalli. Huu waswasi watokamana na shetani. Asema wa min albid'i aidan alwaswasa, miongoni mwa bid'a ni ule waswasi, waswasi unaopatikana fi niyati sala, katika nia wanaonuia watu wakati wa kuswali. Lam yakun dhalika min qibali nabii, hilo halikutoka kwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, wala ashabihi wala ashabuhu kanu yaf'aluna shay min niyati sala, na wala masahaba wake hawakuwa wakifanya chochote. Wanasema wala ashabuhu kanu yantiquna, na wala hawakuwa masahaba wake wakitamka bishai'in min niyyati salat, chochote katika nia za swala, si wa takbir, zaidi ya takbira ya kuhirimia swala tu. Waqad qala Allah ta'ala, na kwa hakika amesema Allah mtukufu, qad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika amekuwa mtume wa Allah kwenu nyinyi ni mfano mwema. Kwa maana yake nini anakusudia Imam Suyuti Ash-Shafi'i? Anakusudia muigeni mtume pia katika swala, kama hakudhihirisha nia msidhihirishe nia, ndiyo maana yake. Kuna qadhi anaitwa Abu Rabi' Suleiman bin Umar, pia naye ni mshafi wa kimadhehebu. Anasemaje? Aljahru bin-niyyati wa bil-qira'ati khalfa al-imam laysa min as-sunnah, kudhihirisha nia, kusema nawaitu sawma ghadi, au nawaitu usalli fardha salati dhuhri, au nawaitu raf'a al-hadath al-akbar wakati wa kuoga janaba. Anasema aljahru bin-niyyati, kudhihirisha nia, wa bilqira'ati khalfa al-imam, na kusoma nyuma ya imamu. Imamu wako anasoma na wewe uko nyuma wasoma. Laisa min as-sunna, jambo hilo si katika sunna na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bal makruhun, bal jambo hilo ni makruh, linachukiza. Fa in hasala bihi tashwish ala almusallin, kama jambo hilo litapelekea kuwasumbua wanaoswali. Watu wanaswali, wewe uko umeng'ang'ana na manawaitu nawaitu nawaitu usalli nawaitu usalli, wawasumbua watu. Fa in hasala bihi tashwishun ala almusallin, kama itapatikana usumbufu kwa wenye kuswali, fahuwa haramun, basi hilo jambo huwa ni haramu, kwa dhambi. Waman qala bi anna aljahra bi lafdhi niyya min as-sunnah, na yeyote atakayesema kwamba kudhihirisha nia ni sunna, fahuwa mukhti'un, huyo ni mkosaji. Wala yahillu lahu wala lighairihi, na wala haiwi halali kwake wala mwingine, an yakula fi dini llahi bighairi ilm, kusema katika dini ya Allah pasi na elimu. Anakusudia kusema wanaosema kusema nawaitu usalli au nawaitu sawma ghadi au nawaitu rafa alhadath alakbari, haya ni katika sunna, basi huyo hana elimu. Ndio maana maneno haya.
Pale aliposema si halali kwake wala kwa mwingine kusema kwa niaba ya dini ya Allah pasi na elimu. Huyu ni nani? Al-Qadhi Abu Rabi' Suleiman bin Umar Ash-Shafi'i, mwanamshafi wa kimadhehebu. Sasa angalia mashafi hawa wa zamani, tazama mashafi wa sasa, wamewabadilisha kabisa. Je, haya wanaoyasema katika nawaitu nawaitu amezisema Imam Shafi? Hakuna kitabu chake ameandika hayo, wala mwanafunzi wake aliyemsomesha aliandika hayo. Kwa ni mambo yaliyozuliwa na watu waliokuja baada yao. Tumeelewana vizuri eh? Nia mahala pake ni moyoni. Ibn Taymiyyah ana maneno makali kwa wale wanaodhihirisha nia. Akasema bali talaffudhu binniya naqsun fil aqli wad-din, bali kudhihirisha nia ni upungufu wa akili na ni upungufu wa dini. Ama fi din, ama kuwa kudhihirisha nia ni upungufu wa dini, fali annahu bid'a, ni kwa sababu kudhihirisha nia ni bid'a, na kufanya bid'a katika dini tayari umefanya upungufu wewe katika dini. Wa amma fil aqli, ama kuwa kule kudhihirisha nia ni upungufu wa akili, fali annahu bimanzilati man yuridu an yaakula ta'ama, hilo huwa sawa na mtu anayetaka kula chakula, fayaqul, akawa anasema nawaitu, nimetiania, biwad'i yadi fi hadha al-ina, kuweka mkono wangu katika chombo hiki, anni uridu an akhudha minhu luqmatan, kwamba mimi nataka kuchukua kutoka katika hiki chombo tonge, faadauha fi fami, nataka kuiweka hiyo tonge katika mdomo wangu, faamdaghuha, nataka niitafune tafune, thumma abla'uha, kisha niimeze, liashba'a, ili nishibe. Kwa hiyo akisema mtu maneno haya atakuwa huo ana upungufu wa akili. Yaani kama mtu anasema maneno haya wakati wa kutaka kula, wakati wa kutaka kula chakula, utafahamu vipi huyu wazimu huyu? Punguani huyu eh? Unaulizia mtu huyu punguani kidogo eh? Hazimo eh? Hazimo kidogo huyu eh? Kadhalika muulizie anayesema nawaitu usalli, muulizie mtu huyu hazimo eh? Kwa kuwa huyu na huyu hawana tofauti. Haya ameyasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika Al-Fatawa Al-Kubra mjallad wa pili ukurasa wa 96. Tumemaliza shurutu salah. Insha Allah taala darasa lijalo tutakuja kuanza al-mas'alatu ar-rabi'a, kutaja arkanu salah. Walhamdulillahi rabbil alamin.